Si kwamba sampuli ya adhabu zimekwisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, hayo yamewakuta hao kwa mafidhuli wengine wenye picha kama hiyo hayako mbali katika umma wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndio wimbo leo haya ambayo Lut aliwaambia watu wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, hajafanya yeyote kwa waliotangulia. Ndio wimbo leo ulimwenguni. Allah anasema hayo kwa madhalimu wa sampuli hiyo hayako mbali. Ndugu yangu Muislamu, ufidhuli unaofanyika ardhini, machafu yanafanyika ndani ya mji wetu, kama wallahi bado tunakula hata tai moja kwa siku, dua ilikubaliwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Allah alikwisha tuondosha. Shekhe, huyu uzito wa maisha na ugumu wa maisha, tai moja kwa siku, tumshukuru Allah. Ufidhuli na makosa maasi yanavyoasiwa Allah ni makubwa mno ukilinganisha na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Haya yanafanyika, mafidhuli hao wapo, matendo ya watu wa Lut ndio wimbo leo unapigiwa debe ulimwenguni. Matendo ya watu wa Lut ndilo jambo linashamiri katika vijana wetu. Mwanamume kumwendea mwanamume ni jambo kadri siku zinavyokwenda linakwenda linaonekana jambo adi, jambo la kawaida tu ndani ya majumba yetu. Sikitiko ndani ya mji wetu, ndani ya mtaa wetu, hawa wapo ndani ya mtaa wetu. Inaliza sana, inasikitisha sana. Buyenzi, Buyenzi, tunainukia vijana shekhe, mtaa huu tunainukia vijana. Ukitaka kuona harufu ya Uislamu, ukitaka kuona tamaduni za Uislamu, ukitaka kuwaona Waislamu, hapa kwenye huyu mtaa Buyenzi. Siku za Alhamisi, mausiku yote mwezi wa Ramadhani, shekhe, hapa mbele hapa hapa kikao anakipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Anatoka kule Buyenzi ya juu, baba angu mzee Sudi Umande na msahafu amebeba, anakuja kwenye kikao cha tajwidi. Anatoka kule 14 namba 9, mzee wangu Isa Kazibwami anakuja amebeba msahafu, anakuja kwenye kikao cha tajwidi. Anakuja mwalimu wao kutoka kule Ahmadidi Bukuku, anakuja anakaa kwenye meza hapa kikao cha tajwidi. Mara unaliona gari limepaki pale, mzee Zubeir Rajabu kutoka Bukavu anaingia hapa kikao cha tajwidi. Tuko vijana wadogo tumekaa pembeni ya wazee wetu na misahafu, Qur'ani inarindima shekhe ndani ya msikiti. Buyenzi inanuka harufu ya Uislamu. Ndiyo Buyenzi hiyo, si Buyenzi leo. Vijana wetu wanaharibika, mwanamume aendewa na mwanamume mwenzake, Buyenzi. Hawa ni vijana wetu shekhe, hawajaja kimiujiza kusema hana baba ana mama, ana mama hana baba, ana baba ana mama, ana babu ana bibi. Na si ajabu familia ya Waislamu, ana wajomba ana washangazi. Vijana wanatuharibikia. Buyenzi inapoteza mila na tamaduni za Uislamu. Buyenzi, hali hii inauma sana. Mtaa ulikuwa unanuka Uislamu shekhe, uhovyo umu hamna, watu wako kwenye akida. Ukitaka umburumburu nenda kwenye mitaa mingine, hapana Buyenzi. Leo inapiga fora kwa hawa vijana hawa mafidhuli.
Ambao Mwenyezi Mungu amesema wama hiya mina dhalimina bibaid. Shekhe, hawa wamo ndani ya majumba yetu. Usisubiri wewe kuwa ni kazi ya Shekhe Sompwe aje nyumbani kwako, kuwa ni kazi ya shekhe fulani aje nyumbani kwako. Hawa ni familia yako. Unakabiliana vipi na janga hilo? Baya Buyenzi, mtaa wenye harufu na alama zote za Uislamu, lakini siku baada ya siku tunakwenda tunapoteza dira, tunakwenda tunapoteza sera. Turudie sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinginevyo tutakaa tukilia usiku na mchana. Dala imepanda, kwenda kurangua tena shida, maisha magumu. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kama watu hawajabadilika ugumu utazidi. Shekhe, inatakiwa turudi Waislamu kama Waislamu, tusimame Kiislamu. Kila mtu akague nyumbani kwake pako sawa, kila mmoja akague familia yake iko sawa. Tunamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kugeuka haya maisha ni jambo dogo sana, kama tutasafika tukageuka tukawa vizuri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali inatisha. Vijana wangu ambao shaitani amekuvaeni na kwenda kwenye uchafu na ushenzi wa namna hiyo, ninasema inwani ya mada yangu, jamii na kuhitaji.